Ikiwa tutaiangalia Ramadhan kwa hadithi hii ya Mtume, anatuambia la takunanna shahru ramadhana indakum kaghairihi min ash-shuhur, kwamba mwezi wa Ramadhan usiwe kwenu nyinyi kama miezi mingine ambayo ni tofauti na Ramadhan. Anasema fa inna lahu inda Allahi hurmatan wa fadlan ala sairi shuhur, kwani mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa Mwenyezi Mungu una heshima na una fadla kuliko miezi mingine yote. Wala yakunanna shahru ramadhana yawmu sawmikum ka yawmi fitrikum, na wala isiwe masiku ya mwezi wa Ramadhan unavyokuwa ukiishi taratibu zako zote za kimaisha zikafanana na masiku ambayo hauko ndani ya saum. Yeyote yaonyesha kwamba kumbe yatakiwa tuheshimu sana mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kila kitu kinakuwa ni maradufu au zaidi. Lakini ni mwezi pekee ambao hata kulala kwako wewe wahesabika huko ndani ya ibada. Ni mwezi ambao pumzi yako unayoitoa wewe hauimiliki, ni ya Allah amekupatia, wahesabiwa kwamba ni tasbihi wa chuma thawabu.
Allahu Akbar.
Yani ni mwezi ambao huwezi kufananisha na miezi mingine yote.
Sahihi.
Kwa hiyo adhama ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ichungwe na iweze kulindwa.